Scale of 1 to 10, if I'm being asked to rate Diana Bahati's event yesterday, I could definitely give it a 3. Na hiyo 3 ni juu ya venye walikuwa wamearrange kila kitu. Tuanzie from the live stream, ilikuwa mbovu. Setup ilikuwa excellent, dressing ilikuwa fiti, but the whole event, hiyo 7 naitoa kwa nini? Because ile kitu walikuwa na launch haikuwa inamekia Wakenya sense. Sahii Wakenya wameteseka sana under this particular Kasongo's government, alafu wewe kitu unafikiria ni venye utaendelea kuwakamua ile pesa kidogo alikuwa amebakisha, ile pesa kidogo ambayo alikuwa amebakisha. At least heri unge launch kitu kama kuuza mashamba, kuuza nywele na kuuza kitu ingine. But hii betting company, I'm always against anything to do with gambling. I'm always against. Because kama kuna place inakuanga na uconmanship mwingi sana na uconmanship uko juu sana, ni kwa hizi kampuni zinajiita sijui betting companies, because they definitely know they keep on swindling people's money either directly or indirectly. Mtu anakuambia ati cheza Aviator, kadege tu kanapanda hivi, hakuna pesa utawahi pata my guy. Hakuna. Hakuna hiyo, tusikuja hapa kudanganyana. We ushaiona tajiri mgani? Hao watu huanga unaona wakiletwa kwa TV, oh, huyu aliwin pesa sijui ngapi, mamilioni ngapi. Majuzi niweza kuona Obinna akiinterview one of those particular betting millionaires. Hakutuonyesha uso, hakutuonyesha sura, alikuwa amejifunika gumbi gumbi. Because yeye alikuwa anajua akituonyesha sura tutajua, ah, huyu ni presenter nani, alikuwa amelipwa ili aende. You know what betting companies keep on doing ili kuspread hizi rumors that they keep on. By the way, kama hii familia ilikuwa inatakia watu mazuri, ati venye huanga ina appreciate hata vijana, ingefungua kitu meaningful. But Bahati alikuwa anajua the only business enye nitakuwa nikipata 90% of the profit right on time, it's only betting. Betting na wash wash inakaanga the same. Because unaoshwa indirectly bila kujua, ukidhania hapo kuna kitu kama betting. That thing is even ungodly. Huwezi mentionia mtu mwambie, "Hey, mimi nitakuwa nikipata pesa ya kukula from betting," hutawahi pata. My guy, kuna siku moja nilijaribu huu upuzi wa kuuliza watu randomly, "Ushaipata na mtu amewin pesa kutokana na betting?" In fact, watu wale wote nilikuwa nauliza wananiambia, "Ai, mimi sijawahi pata, nasikianga tu kwa TV," mwingine anakuambia nasikianga tu kwa radio. Hapo ndipo mi huanga nasikia watu huanga wanawin bet. But on real life, my guy, hakunanga. Nilikuwa nawachapia story ya venye watu huanga wanarecruitiwa kwenda kuadvertise hizi betting billionaires and millionaires, because ile kitu utaona kwa TV ama kwa radio chenye huanga wanaleta sana, wanakwambia, "Mtu fulani ameweza kuwin hii do, mtu fulani amewin hii do," but hujai jiuliza, ushai muona na macho? Ushai muona? Niulize, hii dunia tuko watu wengi, hii dunia inaitwa Kenya. This world of Kenyans. Tuko, tunajuana sana. Tuko different places. Sasa wewe niambie, mtu ushaiona amekula hizo millionaires kutoka millions kutoka kwa hizo kampuni? Because tunaambianga mtu fulani amewin. Of all the 55 million Kenyans, hakuna mtu ako hapo nje anajua mtu amewin kitu kutoka kwa TV ama radio? Na hizi betting sites hakuna. Mbona hakuna? Hujai jiuliza hivyo? Usiwahi jidoubt, my guy, usiwahi jidoubt. Ukiona kitu inaambiwa hii ni scam, jua tu ni scam. Usitake kuuliza maswali mingi sana, we jua tu ni scam. Because kama betting ingekuwa inasaidia, sisi wote tungekuwa nafanya hiyo biashara ya betting. You know? Mbona Muhindi ni yeye aliset up hizi kampuni, alafu akakuwa pushed back by wanasiasa? Wanasiasa wanakuanga hapo nyuma tu, team ya praise and worship. Mkisikia kampuni fulani ya Muhindi ndio inafanya, Mambo huku tu, you know, that's it my guy, that's it. Usiwahi doubt hata mara ya pili ati hey, betting ni real, betting ni scam. So mi nimeona watu wengi wakiweza kucongratulate Bahati juu ya hiyo event. It was a very big event. I cannot take that from them. It was a very big event. Walikuwa wameita watu wengi, but you know what? Watu wengi walikuwa wameenda pale juu walikuwa wamedhania ni harusi, lakini kama angewaambia kwa hiyo invite letter, awaambie by the way mnakuja kulaunch a betting company, hakuna mtu angeenda, hakuna hata. Hao watu wote walikuwa wanataka kuwa part and parcel of Diana Bahati's wedding. Haikuwa wedding, it was a scam. Hakukuanga na wedding. Wengine tukafikiria ni Netflix kama mimi. Mimi nilikuwa kwa ile kikundi ilikuwa inajua hakuna wedding inafanyika, nilikuwa nadhania ni Netflix season 2 inafanyika, lakini my guy, hata mimi nilikuwa nimeuma nje. Nilikuwa nimeuma nje. Wengine wakadhania maybe hii event itaenda kuwa heavenly. My guy, we thought it would be heavenly, majestically, you know. Do you know? It will be like Malaika Malaikas. Haikumake. It was bad, terrible. It was bad. It was bad. Kama ni mbaya tuseme tu ni mbaya. Hiyo event haikunifurahisha hata kidogo. Immediately watu waliweza kujua betting. Tunaanzia wale watu walikuwa na live stream. Live ilikuwa at the peak, 29,000 people watching. Just imagine. Sasa wacha hivyo. Kuna time, kuna statistics niliona, kuna time 91,000 walikuwa na watch. Immediately walisema ni nini wana launch, ili drop hadi 19,000, ika drop hadi 11K, ikabaki sasa 8K. Hapo ndipo inachezea. Mtu ako na followers milioni 1, lakini watu ni kama wakati walisikia ati ni betting, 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 wametoa yao, so wanataka kuosha Wakenya. Immediately watu waliona hai hapa hapa, tukaondokee tu roho safi, hakuna haja kuendelea kujichocha na kitu haiko. Kama kitu haiko haiko. Mimi sitaendelea kulamba watu huku na ni wash wash wanataka kufanya, hiyo sitafanya mimi. Immediately huko ndani watu walisikia ni betting company na kuna show ya Burna Boy. Nikakosa kwenda show ya Burna Boy, nikuja niona mukilaunch hii kitu yenu ya upuzi juu mimi nilikuwa nadhania ni wedding, alafu niendelee kukaa huku ndani. Hey, na mimi sio mjinga. Wakatoka hapo, hatu kuonyesha watu wakitoka, kamera ilikuwa ina focus pale kwa stage. Hapo ndipo kamambo tu ilikuwa mkionyesha venye we are emotional to start scamming Kenyans. My guy, that is not right. Congratulations for starting your own company, Diana Bahati and Bahati. But one thing I'm going to tell you straight on your face. Shame on you for launching a betting company. Shame on you. Hamwezi kuwa mnatuitia kitu kama hiyo. We were expecting something beautiful, something that has never even happened before. Tulikuwa tunangojea harusi. Tukapata sio harusi. Wacha watu waoshwe na amani. Mimi sita complain tena. For me, the whole event, I rate it, wacha ni rate 3. 3 is a good number. Hiyo 7 nimetoa because it was a betting company. Hata heri wangekuwa na launch kampuni ya kuuza njugu ama mkombero, ingekuwa at least ingekuwa na enjoy enjoy, but this one, this is so bad, so bad. Anyway, ladies and gentlemen, tuonane next time. Tunapatana na Gachagua after this. So mlima inaenda kuwaka.